Jambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Rais wa Marekani Donald Trump wakati huu anapigana vita vya kimkakati, vita vya kuyumbisha uchumi wa Iran, na hii ndio ripoti yetu ya leo. Rais wa Marekani Donald Trump ambaye tangu Februari 28 mwaka huu 2026 alivyotangaza kuungana na Israel katika kuikabili Iran, sasa ameamua kupigana vita vingine vya kimkakati, ni vita vya kiuchumi na kuiumbisha Iran. Mkakati wa Trump unachanganya usitishaji wa vita na shinikizo la kiuchumi kwa Iran, wakati Israel inakabiliana na vitisho vinavyoongezeka kutoka kwa Hezbollah kwenye mpaka wa kaskazini. Saa chache baada ya kusema alitarajia kuishambulia Iran kwa mabomu tena hivi karibuni, Rais wa Marekani Donald Trump mnamo Jumanne alitangaza kwamba anaongeza muda usitishaji wa mapigano uliotamatika usiku wa manane, wakati huu bila tarehe ya mwisho ya wazi. Lakini wachambuzi sasa wanamtazama rais huyu wa Marekani ambaye ameona kwamba moja kati ya wakati ambapo uliipa Marekani hasara kubwa ambayo haikutarajiwa ni vita ambavyo alivianzisha mnamo Februari 28, vita ambavyo kimsingi vilitengeneza mazingira ya kuyumbisha uchumi wa taifa hilo. Sasa mipango ya Marekani na Israel ilikuwa haikukamilika. Mipango mikubwa ya Marekani na Israel ilikuwa kuuangusha utawala wa Iran, lakini pia kulianza maandamano makubwa katika taifa hilo yaliyoanzishwa na raia wa kawaida. Baada ya kuona hilo, rais wa Marekani Donald Trump alisema atawasaidia wa Iran katika kuangusha utawala. Maandamano ya awali yalikuwa ni ya masuala ya kiuchumi, hasa kuyumba kwa uchumi katika nchi hiyo, na baadaye yakaja kugeuka kwamba ni ya kuondoa utawala wa nchi hiyo. Rais wa Marekani Donald Trump akatumia mwanya huo huo kwamba lazima wakati huu wauangushe utawala wa Iran kweli kweli, kwa sababu ni utawala ambao kimsingi ulitengeneza mazingira ya Marekani kupata shida katika kupata maslahi yake katika eneo la Mashariki ya Kati. Sasa rais wa Marekani baada ya kuona kwamba maandamano yalidhibitiwa vema na mamlaka nchini humo, ni ndipo ambapo akatangaza vita dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa kushirikiana na Israel, ambapo mnamo Februari 28 walimuua kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Hata hivyo, katika vita hivi Marekani hakuweza kufanikiwa kwa namna moja ama nyingine kuangusha kabisa utawala huo, lakini pia walitafuta njia mbadala za kuweza kuangusha utawala huo. Kwanza walifanya mashambulizi makubwa, lakini mashambulizi ambayo hayakuweza kuleta matunda. Lakini wakati huu wakaona kwamba pekee ni kusitisha vita, lakini usitishaji wa vita uendane na njia yoyote ya kuweza kuiumbisha Iran kiuchumi, na njia hiyo wakati huu ni kuzuia mlango wa bahari wa Hormuz, lakini kuzuia huko ni kuzuia bandari za Iran, kwa maana Iran isiweze kuuza mafuta popote duniani. Wakati huo huo, rais wa Marekani Donald Trump aliweka wazi vile vile kwamba mlango wa Hormuz ungebaki umezuiliwa. Muunganisho huo kusitisha ulipuaji katika mshiko hunasa zamu ya hivi punde katika kile ambacho kwa hatua yoyote imekuwa kampeni isiyokuwa ya kawaida ya Trump dhidi ya uchumi wa Iran. Siku moja rais alionyesha kuongezeka kwa kasi. Kinachofuata aliashiria kwamba ni mazungumzo. Alijua kabisa kwamba kuna namna wa Iran hawatakubaliana na mazungumzo, lakini kutokukubaliana kwao ni kutokana na yeye kuwatumia wanajeshi wake wa CENTCOM kuzuia mlango wa Hormuz, kwa maana wa Iran wasiweze kuuza mafuta yao kwa kupitisha meli zao za mafuta katika mlango wa bahari wa Hormuz. Wakosoaji wanasema kuwa hii sio njia ya kufanya vita, ila ni njia ya kuweza kuyumbisha uchumi wa Iran. Washabiki wanapinga kuwa mawimbi haya ya mseto yanawazuia wapinzani bila uhakika kama hatua inayofuata itakuwa ufunguzi wa kidiplomasia au mashambulizi ya kijeshi, huku pia ikizua bei ya mafuta kuzidi kupanda. Masomo yote haya mawili yana sifa za kipekee, lakini jambo muhimu zaidi kuliko mtindo ni namna ambavyo rais huyo wa Marekani anataka kuzuia uchumi wa taifa la Iran. Lakini si tu kuzuiwa kwa uchumi wa taifa la Iran na kuyumbishwa kabisa, mpango huu pia unayumbisha uchumi wa mataifa mengine duniani, kwani wa Iran na wenyewe wamezuia meli za mafuta kutoka katika mataifa yote duniani, si China ambao ni marafiki wa Iran wala India na nchi yoyote ile. Iran imesema haitoruhusu nchi yoyote kupitisha meli yake ya mafuta na bado inaendelea na mashambulizi ya meli zinazopita katika mlango huu wa bahari wa Hormuz. Kwa maana ikiwa Iran inayumba kiuchumi na ulimwengu ushuhudie kuyumba kwa uchumi na wajue kabisa kwamba sababu ni Marekani na Israel.
Marekani na Israel zimedunisha kwa kiasi kikubwa uwezo wa kijeshi wa nyuklia wa Iran. Bei ya mafuta ingawa imepanda haijashuka kudhibitiwa. Masoko yamebaki kuwa thabiti na Teheran inakabiliwa na matatizo makubwa ya kifedha. Trump aliweka wazi akiandika kwamba Iran inaporomoka kifedha, inapoteza mamia mamilioni ya dola kwa siku na inatamani kufungua tena Hormuz. Na huu ndio ulikuwa mpango wetu, alisema rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump. Madai hayo yanaweza kuzidiwa, lakini yanaelekezwa kwenye nguvu halisi. Uchumi wa Iran ambao tayari ulikuwa ni dhaifu hata kabla ya vita, sasa bila shaka uko katika hali mbaya, na hizi ni juhudi za Trump ambazo anaona kwamba sasa inabidi arefushe usitishaji wa mapigano huku akiweka kizuizi mahala pake na kukaza skrubu za kiuchumi za Iran na kufanya kile ambacho wiki 6 uzilipuaji wa mabomu hakikufanikiwa, lakini maumivu ya kiuchumi yasiyojulikana yanaweza kufanikiwa, kwa maana kubadilika zaidi kwa Iran katika mazungumzo. Mtazamaji, bila shaka nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika una nafasi ya kusubscribe channel yetu hii ili uweze kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.